Taala aliteremsha Qur'ani kupitia kwa mtume bora, kiumbe bora kuliko viumbe vyote. Akateremsha kitabu bora kuliko vitabu vyote, akateremsha kitabu bora katika nyakati bora kuliko nyakati zote. Akateremsha kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Lakini ndani ya Qur'ani alimuonya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia man a'rada wa man adlamu mimman dhukira biayatihi thumma a'rada anha, hakuna mtu kafiri, waman adlam la ahada adlama, hakuna mtu alodhulumu kafiri kama yule ambaye alitajwa Mwenyezi Mungu katika kikao akaondoka. Kwa hiyo katika vitu ambavyo 10 vinamtoa mtu katika Uislamu, cha kwanza ni ushirikina. Katika vitu 10 pamo al-i'rad, kupuuzia kusoma dini ya Kiislamu, vinakutoa katika Uislamu itlaqan. Na haya maneno yanapatikana katika suratu Sajida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha. Na nyote mnafahamu kila kikao ambacho Mwenyezi Mungu anatajwa ndanimo na sunna zikawa zinafundishwa na elimu ikawa inafundishwa, ni kikao ambacho ya ummuhul fudala, wanakilenga watu ambao ni bora na pia watu wenye busara. Kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna yeyote anamfanana, hivyo hakuna kikao la majlisa abadan kama majlisin yudhamu Allahu fihi wa yudhkar, kama kikao ambacho anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anatukuzwa. Waislamu watukufu, dunia katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaendeshwa na wahiyaini, unaendeshwa na wahi mbili, kitabu na sunna. Kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi ukafata kitabu bila hadithi na huwezi ukasema hadithi bila kitabu. Vyote viwili ndivyo vinauongoza umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisema maneno thumma duwin, kisha hayo maneno yakaandikwa. Lakini yaliandikwa nafasi kwenye ngozi, kwenye baadhi ya majani ambayo ni yalikuwa yamekaushwa, na pia kwenye mawe yalikuwa yanaandikwa. Hata Qur'ani ilikuwa inaandikwa hivyo. Lakini jamul Qur'an, Qur'ani ikakusanywa wakati wa Abu Bakr Siddiq, kisha wakati wa Uthmani pia ikakusanywa, na hii inaitwa jamul Qur'an athani. Lakini hadithi ilikuwa haijakusanywa. Walikuwa wanaandika, lakini kila mtu anaandika yake ambayo anayaona yanamhusu. Waliokuwa wakiandika Abdullah ibn Amr, huyu alikuwa anaandika, na kuna wengine walikuwa wanaandika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliwahi kumwambia, tunaandika mambo ambayo utakuwa umekasirika na umefurahi, je, tuandike yote? Akasema, wallah, hapatoki katika huyu mdomo wangu isipokuwa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, uktubu li Abi Shah, muandikieni Abi Shah. Ina maana maneno yake yalikuwa yanaandikwa. Waislamu watukufu, lakini yote yaliandikwa, hayakuwa yameandikwa katika kitabu kimoja. Na mnafahamu vyema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi duniani katika nyakati za utume ni miaka 23 tu, ndio asru nubuwa, miaka 23. Ina maana alipata utume na miaka 40, akafa na miaka 63. Akawa ameondoka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na miujiza yake yote ilibaki kama Qur'ani na hadithi, vyote ni miujiza. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, sisi tutahifadhi hichi kitabu changu. Mwenyezi Mungu amesema adhikru, atahifadhi kitabu chake. Na akihifadhi Qur'ani lazima ahifadhi na hadithi, kwa sababu ni mishkatin wahid, vyote vinatoka fasi moja. Ni amri, sheria ina nafasi inapita. Sheria ya Mwenyezi Mungu huko nafasi inapita. Inaweza ikapita kwenye Qur'an, inaweza ikapita kwenye hadithi, inaweza ikapita katika ndoto za mtu kisha mtume akakubali, kama adhana. Adhana ilipita kwenye ndoto ya mtu kisha mtume akasema hiyo ni nini? Ni adhana. Kwa hiyo kuna njia za kupitia sheria, sio lazima ipite tu kwenye nini? Kwenye Qur'an. Na ukilazimisha ipite tu kwenye Qur'an, vingine ukavipuuza, kafarta, unakufuru. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, wanzalna ilaika dhikra litubayyana linnas, nimekuteremshia Qur'an uwabainishie watu. Kwa ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia maneno ya mtume yawe ni kitu ambacho tutakifata, hakuna khiari.
Hakuna eti mtu ntawaza ntafikiria, lazima ufate maneno ya Mtume. Mwenyezi Mungu anamwambia walimwengu, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, na kuwa pia hawezi wakasema wameamini mpaka wakubali kile ambacho kimetoka kwako na wakubali kiwe ndio hakimu. Waislamu, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikaa miaka 23 ya utume wake akaondoka. Alipokaa miaka 23 ya utume wake aliondoka, ala al-amru ila Abi Bakr Siddiq. Utawala akaupata Abu Bakr Siddiq, na utawala duniani unapatikana katika njia tatu tu peke yake. Njia tatu. Njia ya kwanza ni njia ya shura, na ndiyo bora zaidi. Shura, watu kukaa shura, mnachagua kiongozi wetu atakuwa ni fulani au fulani au fulani. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo inafahamika ni njia ya istikhlaf. Kiongozi anatoka anamwacha mtu. Kiongozi anatoka anamwacha mtu. Abu Bakr Siddiq alichaguliwa kwenye shura, shura ya kwanza, kisha shura ya pili akaongoza Waislamu. Wa ila kuna isharat na dalalat ambazo zinaonesha kuwa atakuwa mtawala, kwa sababu alisali sala zaidi ya 18, anasali ala qaidi hayati rasulikum sallallahu alayhi wasallam, kwenye uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yuko anawasalisha Waislamu. Mwenyezi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema wa yahba Allah wal mu'minuna ila Abu Bakri, Mwenyezi Mungu hamtaki yoyote na waumini hawamtaki yoyote isipokuwa wanamtaka Abu Bakr Siddiq. Waislamu, Abu Bakr Siddiq alihukumu Waislamu miaka miwili na miezi kadhaa akaondoka. Wakaja khalifa wa pili miaka 10, khalifa wa tatu miaka 13, khalifa wa nne aliyohukumu miaka 4 na miezi kadhaa. Miaka 4 na miezi kadhaa akawa ndio khalifa wa nne. Hasan alikuja kujazia ukhalifa. Hasan alikuja kujazia ukhalifa mtoto wa Ali ibn Abi Talib. Kisha intakala, ukhalifa ukawa umetoka ukahamia kwenye ufalme. Misdaqan liqawlihi sallallahu alayhi wasallama, khilafatu nubuwa ba'di 30 aman, ukhalifa wa utume utachukua miaka 30, thumma almulku, kisha patafata ufalme. Akaanza mfalme wa kwanza Muawiya ibn Abi Sufyan ni mfalme. Walimuuliza Imamu Ahmad, akana Muawiya tu khalifa? Qala la, bal kana malikan min muluki almuslimin. Muawiya alikuwa ni khalifa? Akasema hapana, alikuwa ni khalifa, alikuwa ni mfalme katika wafalme wa Kiislamu. Na Qur'ani inaruhusu ufalme, haina shaka. Kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, waambie, sema ewe mfalme wa ufalme, unampa ufalme umtakaye. Kwa ndugu zangu Waislamu, ufalme ukaanza. Ulivyoanza huyu ufalme ulikuwa na jina na kanuni. Tawala zote zina majina. Kuna tawala zina majina. Mfano hapa kwetu palianzaga ufalme hivi unakuwa ni republic, sawa. Kuna ya kwanza, ya pili, ya tatu, na hivi ni ya ngapi? Ila mtakhuni dhakira, ya sita ima ya tano, sikumbuki vizuri, lakini nahisi kuwa ni ya sita. Kwa hiyo tawala zote zina majina. Huyu ufalme wa kwanza ulikuwa unaitwa Umawiya, nisbatun ila Umay, nisbatun ilayhi. Kwa hiyo huyu ufalme ulianza mwaka wa 41 ukaisha mwaka wa 132. Mwaka wa 132. Tuko tunatafuta mtunzi wa kitabu na kitabu chenyewe vilitoka wapi? Ndo tunatafuta. Waislamu, mwaka wa 132 ukaisha ule ufalme. Lakini hii miaka palijitokeza mengi, palikuja watu wengi, ulama kibar, wasomi wakubwa, historia iliwazungumza. Katika wasomi ambao walizaliwa katika huyu ufalme, yani huyu hizi nyakati, alizaliwa Imamu Malik mwaka wa 93. Mwaka wa 93 ndio alizaliwa Imam Malik. Tuko sawa mpaka sasa? Ina maana huyu ambaye alitunga hichi kitabu alizaliwa mwaka gani? 93 wa Kiislamu. Mwaka wa 93 Imam Malik anazaliwa. Baba yake anaitwa Anas, mama yake anaitwa Aliya. Baba yake anaitwa Anas, mama yake anaitwa Aliya. Bibi yake ni sahaba katika masahaba wa kike. Nadhani mnaona sasa huyu mtu ni nani. Bibi yake ni sahaba katika masahaba wa kike. Nadhani mnaona. Na bibi yake kama ni sahaba, ina maana babu yake atakuwa na sahaba. Babu yake atakuwa sahaba. Mungu akikupenda anakuleta katika sulala, katika njia nzuri. Katika njia nini? Njia nzuri. Waislamu, Imam Malik akazaliwa mwaka wa 93. Lakini kwa njia zipi alizaliwa? Na hapa ndipo tutachukua kabasati min siratihi. Alizaliwa kwa njia zipi? Mtu akizaa Ni lazima atafute njia sharian inamwezesha azae, njia ya kisheria. Njia isiyokuwa ya kisheria marfudun fil islami batatan, imekatazwa katika Uislamu. Njia za kisheria ni kuoana tu. Kuoa utapata mtoto sharian, mtoto wa ndani, mtoto wa ndani ya nini? Ya sheria, ndani ya ndoa. Kwa hiyo Imam Maliki yeye hajazaliwa, kuna mtu alikuwa anaitwa Anas, wakana shaban fi unfuani shababi, kwa kijana. Na mtu akiwa kijana huwaga ana mengi, kila kijana ana ahlamu. Na mimi napenda ndoto. Ndoto ni kitu muhimu sana. Wekeni ndoto zenu, sio ndoto za kulala. Ndoto utakuwa nani yauma ghad, siku ya kesho. Ni vizuri, kila siku napenda kuzungumza, ni bora uishi na fikra zenye kuishi kuliko kuishi na fikra zilizokufa. Ni utakuwa wewe ni kiumbe kibaya. Unataka kuwa sheikh, lazima ufate zile nyayo za kuwa sheikh. Unataka kuwa mtu fulani, lazima ufate zile sababu zitatuhayuk, zitakufanya wewe uwe mtu fulani. Sawa? Hata kiongozi, hata wa serikali, sio kwamba hakuandaa, alijiandaa, alikaa miaka kadhaa, kisha akaandaa, kisha akafika ile nafasi. Hakulala kitandani ili afike ile nafasi, abadan. Hicho kitu hakiko duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa sisi tufanye sababu. Alitupa sisi tufanye nini? Sababu. Wakati hatutakuwa na uwezo wa kufanya sababu, yeye ndio anazifanya. Thumma tatawakkaluna ala man alayhi jalla wa ala. Inawezekana wakati wa kufanya sababu, wakati tuna uwezo wa kufanya sababu, Mwenyezi Mungu hafanyi sababu, anakuambia nitegemee nikupe. Wakati hatuna uwezo wa kufanya sababu, yeye anafanya sababu na anakuomba tu tufanye nini? Tumtegemeze. Ni hali mbili ambazo watu zinaweza zikawafanya au wanaweza wakachelewa kuzifahamu. Acha niziweke wazi kisha niendelee kwa Imam Malik. Wakati tuna uwezo wa kufanya sababu, mfano sisi wote hapa tuna mikono, tuna miguu, tuna nguvu, lazima tufanye sababu ya kutafuta riziki, ya kutafuta riziki. Hapa Mwenyezi Mungu anambia lazima muamke mkatafute riziki. Qala ta'ala famshu fi manakibiha aw lam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim almuradu bis-sayri huwa as-sayru bil afkar wal afham wal uqul wal adhan. Lazima mtembelee ardhi mjue, nenda milimani utazame wanauza, wananunua, wanafanya hivi hivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, sababu hapa tunafanya sisi, thumma natawakkalu ala rabbina jalla wa ala, kisha tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wakati hatuna uwezo wa kufanya sababu. Daud alayhi salam alikuwa anaomba dua, ya Rabbi ya man tarzuqu naama fi ushihi, ewe ambaye unaruzuku naam. Naam ni mtoto wa kunguru. Kunguru mnaijua nini? Kibombobombo kwa lugha ya hapa kwetu ndio kinaitwa kibombobombo. Akizaga mtoto anazaa abyadu khatim. Akizaa mtoto yani idha faqasat, si anataka akitaga yale mayai akiwa akitoka imo mtoto anakujaga abyadu khatim, yani mweupe. Mnasikia vizuri? Anakuja mweupe. Lakini kumbukeni wazazi wake ni fayunkirani, wanafika wanamkataa. Yani kunguru, yani kibombombo akinini wale watoto anawakataa kabisa na hama. Akihama au watoto watakufa njaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya sababu mwenyewe. Ndio maana Daudi alikuwa akiomba Allahumma ya man tarzuqu naama fi ushi, ewe ambaye unaruzuku naam, watoto wa kunguru katika. Sasa kama wazazi wake wakiondoka, ina maana wale watoto watafanya watakufa njaa. Mwenyezi Mungu ndo anafanya zile sababu. Sasa anafika anatoa harufu mbaya katika kinywa, akitoa harufu mbaya fatatiha didan, yani wadudu wanatafuta ile harufu mbaya. Unaona, wakitafuta ile harufu mbaya anakuwa yuko wazi, wanaingia ingia pale, kisha anameza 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 hata yatayayash, yani anafikia kuota mbao. Akiota mbao haziji nyeupe, zinaitwa zinakuja nyeusi. Zikija nyeusi fayatihi alabawa, yani wazazi wake wawili wanafika wanakuja wanaanza kufanya ile sababu ya kufanya nini, ya kumlisha. Mnaona vizuri? Ina maana sababu ambazo sisi tunaweza Mwenyezi Mungu hazifanyi, japokuwa na uwezo wa kuzifanya, hazifanyi, mnazifanya nyinyi.
Sababu ambazo hatuwezi, Mwenyezi Mungu anazifanya yeye na anakuomba umtegemee. Fahimtum wala la? Kwa ndugu zangu Waislamu, alikuwa jamaa mmoja anaitwa Anas. Huyu Anas amefikia nyakati za kuoa, akatafuta mwanamke. Kijana wakati wa kuoa yeye hajali, lakini kumbukeni kuoa ni kitu ambacho kina satir tarikhak, kinakuomba uwe makini sana. Laisa kullu baydaa shahma, sio kila keupe ni dhahabu. Wakati ujana wako utaona tu vyote ni sawa sawa, mimi naoa tu, sitaki kufikiria. Akaoa. Lakini kabla ya kuoa alimtafuta mwanamke mutanaqiba, mwanamke mwenye nikabu, amevaa nguo za heshima, akaoa. Hakumtazama mwanamke, na sheria inasema tuwatazame wanawake, unamtazama uso, mikono na hata kwenye miguu. Na kuna wengine walienda mbali zaidi, sitaki kutoa kauli ya dhahiria kuhusu kumtazama mwanamke. Waislamu, alivyomtazama yule mwanamke, alivyotaka kumuoa hakumtazama, akamuoa tu, kisha akaenda naye kumfikisha nyumbani. Fawajadaha aura, akamkuta ana jicho chongo, jicho limoja. Hakujimsikia, na hili ni kawaida, angemuona asingefikia, hakujimsikia. Akakaa anaona ndo hivyo, lakini amekaa naye sikia kwanza, sikia pili, sikia tatu, mambo yanazidi kuwa mabaya, hajimsikii. Akamwacha yule mwanamke, akamkimbia. Alivyomkimbia akaenda Yaman, akaishi Yemen, akaanza maisha yake mapya. Fatazawaja mratan ukhra, akaoa mwanamke mwingine. Alivooa mwanamke mwingine akaanza kuishi naye, akazaa naye watoto na nini. Akawa anafanya biashara min al-Yaman ila al-Madina, Yemen na Madina. Yemen ni nchi ambayo ilikuwa ya biashara. Mwenyezi Mungu aliashiria katika Qur'an, ila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf, yani anaapia kuhusu habari za Makuraishi na umoja wao, na akionyesha misafara yao jinsi ilivyokuwa inakwenda wakati wa mvua na wakati ambapo hakuna mvua, wakati wa mvua na wakati ambapo hakuna mvua, yani wakati wa kipwa na masika. Alikuwa wanakwenda Sham na wanakwenda Yemen, ndio ilikuwa misafara miwili. Kwa hiyo yeye akawa anachukua biashara na vipeleka Madina, anatoka Madina anarudi, hivyo ndio ilikuwa kazi zake, ndio zilikuwa kazi za ule Anas. Lakini wakati alikwenda alifanya hiyo misafara yote, hakujua madha khallaf, aliacha nini huku nyuma. Kumbukeni aliishi na mwanamke bidhati ayyam, siku chache ndo aliishi na huyu mwanamke. Ndugu zangu Waislamu, akawa Imam Malik akawa amezaliwa, ye hajui an ghiyabi abihi, hajui kama baba yake, hajui kama aliachaga kitu, aliacha mtoto au aliacha ujauzito. Maana mama alipatwa na ujauzito, akawa amejifungua, akawa ameishi maisha ya yeye ndiyo mama baba, mpaka akafikia kumpeleka mtoto katika halaka ya tahfidhul Quran, akahifadhi Quran. Alivyohifadhi Quran, mtoto akahifadhi na hadithi, vitabu vya hadithi, mpaka ikatokea sababu ya kujulikana. Sababu ya kujulikana ni sababu moja tu ambayo ilimfanya wamwite Imamu Darul Hijra. Imamu Daru al-Hijra. Sababu moja ni mwanamke mmoja alikuwa anaosha mughasilatul mauta, alikuwa anaosha maiti. Ndio sababu ya ulimwengu sasa kumjua. Alikuwa yeye anaosha maiti. Na mtu kuosha maiti kuna sharti ngapi? Sharti za kuosha maiti ni ngapi? Sharti za kuosha maiti ni mbili. An yakuna almughassil aminan wa katuma, awe mwoshaji wa maiti awe mwaminifu na awe mficha siri. Awe mwaminifu, sikusema mcha Mungu, mmenisikia? Vitabu havisemi. Awe mwaminifu, mama na al-amana. Awe mwaminifu. Nadhani mnaelewa neno uaminifu. Kuna tofauti ya mcha Mungu na mwaminifu. Aiyo. Mwaminifu ni mtu ambaye analinda vya watu na nini na nini hivyo, akikopa anarudisha hivyo. Mcha Mungu, watu wote ni wacha Mungu, nadhani mnajua kutiba alaikum ya alladhina amanu kutiba alaikum siyam, enyi mliomwamini Allah mnifaradhishia somo. Si mlifunga nyinyi? Si mlifunga somo ya Ramadhani. Kwa hiyo mnaingia katika hiyo hali. Waislamu watukufu, ule mama alikuwa anaosha maiti. Siku moja akawa ameosha maiti, akasema maneno Akasema hadha alfarju kathiran mazana bidhukuri rijal, hii nafasi imezini na nyuchi nyingi za wanamume. Faltasaqat yaduhu bilmayit, ule mkono ukanasa, mkono ukanasa ile nafasi. Kila akivuta mkono na maiti anakuja, akirudisha maiti anatulia. Mambo yakawa mambo, watu wakasubiri inakuwaje. Na mnajua kama wakati wa matatizo ndo mnakumbuka mashehe zenu, sio hivyo? Wakati hamna matatizo, lakini wakati wa matatizo lazima mje na muwape nafasi zao. Ndo kawaida ya Waislamu. Waislamu wa fi lailati dhulma yuftaqadu albadru, amesema hivyo Abu Tayyib al-Mutanabbi, wakati wa giza ndo mtu anakumbuka umuhimu wa mwezi. Ndugu zangu, alivyokuwa akivuta, watu wanamwambia muda umerepa, tunaleta maiti, subirini subirini subirini, mpaka watu wakaamua kuingia. Walivyoingia wakakuta mkono umenasa kwa maiti, mkono umenasa kwa maiti. Huna khilafun bada, hapa tofauti za wanachuoni zikaanza. Qaumun, kuna kundi liliona kuwa wakate maiti, sawa. Kuna kundi liliona wakate maiti na wanashaiti hawalingani wale ambao wako hai na wale ambao wamekufa. Haya ni maneno ya Mungu. Mungu anasema hawalingani, sio hivyo? Na nyie hata wenyewe mnaona kuwa hawalingani. Ina maana tumkate nani? Tumkate nani hapa? Mungu kisha sema hawalingani. La yastawi al-ahya wala al-amwat, hawalingani wafu na wenye wako hai. Ina maana hawalingani. Tuko sawa? Tuko sawa? Tayeb. Hili ni kundi la kwanza na nyie mmelisapoti. Mmelisapoti? Mbona kimya? Mmelisapoti? Maana mna dalili. Kundi la pili nasema hapana. Hapana. Atakatwa aje maiti akatwe, atakata aje maiti akatwe huyu mwenye hai, wakate mkono wake. Watu waombe vipi tena wakate mkono? Mtume amesema, wanatoa hadithi inapatikana katika kitabu Ahkamu Jaraha Tibbiya cha Sheikh Muhammad Muhammad al-Mukhtar al-Shinqiti, anasema kasru azmi al-mayyit ka kasri hayy, kumkata mtu maiti ni kama kukata maiti ni kama kumkata yuko hai, anasikia anaumia. Hapo vipi sasa? Mtakwenda wapi? Khilaf najim, khilaf tofauti ikaanza kwa wanachuoni, watafanyaje? Tukate tusikate, tukate tusikate, mpaka akaja Imamu Darul Hijra, akaja Imam Malik. Alipokuja Imam Malik akaingia akawasikiliza, wa huwa fi unfuani shababi, bado kijana mbichi. Na Waislamu huyu umri ni namba tu, lakini kinachohitajika ni nini? Ni kichwa. Ilmi mai haithu yammamtu ahmiluhu batni ya Allahu la jawfi sunduqi in kuntu fil baiti kana li ilmu fi suqi wa in kuntu fil baiti kana li ilmu fil baiti wa in kuntu fi suqi kana li ilmu fi suqi. Imam Shafi katika mashairi yake anasema ilmi mai haithu yammamtu ahmiluhu, elimu yangu popote nitakuwa niko nayo. Batni ya Allahu la jawfi sunduqi, tumbo langu ndo linahifadhi elimu na sio la kuhifadhi mengine. Anasema in kuntu fi, nikiwa nyumbani elimu yangu inakuwa nyumbani, wa in kuntu fi suqi kana li ilmu fi suqi, na nikiwa sokoni na elimu inakuwa sokoni. Ina maana cha kwanza kabisa katika tulabu ilm, wanafunzi wadogo wadogo, tunategemea nini? Cha kwanza baada ya ikhlas, tuweke hapa kwenye kichwa. Ndo malengo ya hivi vichwa, ndo malengo ya hivi vichwa. Kitu cha kwanza ukitaka kutafuta elimu, Aba Bakr da'utuka law ajabta ila ma fihi hadhuka law aqalta ila ilmin takunu bihi imaman mutaan in alimta wa in amilta. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinahitajika, unataka kuwa shekhe bila kudai shekhe, maana kuna kudai na kuna kuwa shekhe, si vitu viwili. Unataka kuwa shekhe bila kudai shekhe, nenda tahfadhul mutun, hifadhi mutun. Hiyo ni hatua kubwa katika hatua baada ya ikhlas. Kwa ndugu zangu Waislamu, Imamu Darul Hijra alikuwa miaka 16 ndio ili tokeo linatokea, na tazama watu wametofautiana, wasomi kubwa kubwa wametofautiana. Kitu ambacho alikifanya, akasogea akamwambia, mnaweza mkanipa nizungumze na huyu mama? Akamwambia haya, zungumza naye. Akamwambia, umma, mama yangu, nataka uniambie ulimwambia nini maiti? Akakataa, akapita huku na kule na nini. Alipopita mbali mpaka kalazimika kusema, kwa sababu hivi sasa yuko katika marhala tirari, analazimika, hana Hana choice kwa Kiingereza chenu mnavyozungumza, hana shwa, lazima aseme. Akamwambia Imam Malik, akamwambia mimi hapa nilisema hadha alfarju kathiran ma zana bidhukuri rijal, nafasi imezini na nyuchi nyingi za wanamume. Akawa ametoka nje akamwambia nipeni fimbo, akamletea fimbo, akampiga fimbo 80 za watu wenye kusema uongo, zimetajwa katika suratu An-Nur. Alipompiga fimbo ya 80 kufika tu ule mkono ukaachi, ndo akaanza kusema sasa huyu ni Imam Darul Hijra limulazamatiha, kwa sababu ye hakutokaga nje ya Madina, alizaliwa Madina na akafia Madina, ambapo ndio mji ni wa kwanza ni wa pili. Makka na Madina ipi bora? Makka. Wengine Makka na Madina ipi bora? Fihi khilafun baina alulama, tofauti za wanachuoni. Na Mwenyezi Mungu akitujalia kitabu al-Muwatta nitakisomesha ala madhhabi al-fuqaha, nitajitahidi tusiwe mbali sana na ilmu al-fiqh insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Makka na Madina ikhtalafa fiha al-ulama khilafan kabira, wametofautiana wanachuoni ipi ni bora. Wanaoona kuwa Makka ndio bora wanasema Mtume amesema ukisalia msikiti wa Makka kuna pointi, kuna sababu ngapi? Laki. Ndio wanasema. Na Mwenyezi Mungu amesema inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Sawa? Dalili kubwa. Sawa? Tunaungana na hawa? Tuko sawa? Tayeb. Tumeungana na hawa na tuna dalili, walillahi alhamd. Wanaosema kuwa Madina ni bora kuliko Maka, wakaani utadhani mimi nataka kwenda huko, sijui kwa sababu niko kati kwa kati, lakini roho yangu inakwenda kwenda kwa hao wanaosema Madina. Msisemi kuwa mimi ndo nimesema, nasema roho inapenda hii kauli. Mmenielewa vizuri? Wanaosema kuwa Madina ni bora kuliko Maka ni maneno ya Mtume, amesema Allahumma habib alaina al-makkata habib alaina al-madinata kahubbina makkata au ashad. Mwenyezi Mungu tujalie tuipende Madina kama jinsi tulikuwa tunaipenda Makka au zaidi ya Makka. Vipi hapo? Mnasemaje? Mkingali kule kule? Acha turudi tena tutazame kama tutabaki kule kule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika mji wa Madina, msikiti wake kuna raudhatun min riyadil janna, kuna sehemu ya peponi iko pale. Mnanielewa au? Tuko sawa mzee wangu? Mtume anasema kule Madina kule kuna kisehemu kilitokaga peponi kiko pale. Bado mko kule kule au mmeanza kupata nini kama sisi? Tunakwenda wapi sasa? Mtachagua. Lakini wallahu ta'ala alam, wanachuoni wengi wengi wanasema kuwa Maka ndio bora kuliko Madina, na kuna baadhi wanaona kuwa Madina ni bora kuliko Maka. Madina ipo na nafasi ambapo alizikwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataghanna biha shuara bitaibata rasmu linabiyyi wa mahadu munirun wa qatafu rusum wa tamhadu biha hujuratun kana unzil wastaha min Allahi nurun yustadau wa yuqadu maalim lam tusma sala laha ayuha ataha albila fal ayu minha tajaddadu araftu biha rasma rasuli wa subahu wa qabran bihi wara fi turbi mulhidu. Haya ni maneno ya porte parole wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko anaiadisia Madina. Vyumba vya Mtume vilikuwa pale, kaburi ya Mtume mpaka leo ukienda utaikuta pale. Kuna Qur'ani iliteremka miaka 10 iko pale pale inateremka ahkam. Kwa hiyo ina nafasi kubwa ndani ya roho za Waislamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema man awa, yoyote, man ahdatha fiha, yoyote ataanzisha kitu Madina, yoyote ataanzisha kitu Madina, yani bid'a, yoyote ataanzisha kitu Madina au akasaidia bid'a ianze. Nasikia wanamlani Mwenyezi Mungu anamlani na malaika na watu wote ajmain. Na hii ndio hadithi ilimpelekea Sheikh Fauzani aseme watu wa bid'a wote wanalaniwa, fatwa ambayo aliitoa Sheikh Fauzani. Mkienda katika Lajna Daima mtaipata. Waislamu watukufu, Imam Darul Hijra akawa ametambulika kwa lile tokeo ambalo lilitokea likamfanya kuwa mashuhur, likamfanya kuwa atambulike zaidi.
Alikaa hapo, lakini hapa huyu baba yake wakati anafanya biashara, imamu yeye alikuwa anatoa darasa msikitini. Na Waislamu, na kuhakikishieni, kila ambaye atatoa darasa katika njia ambayo mtume hakutoa, faida inakuwa ndogo. Faida inaweza kuwa, lakini inakuwa ndogo. Mtume alikuja msikitini akakaa akawatolea watu darasa. Na hapa ndipo naomba ndugu zangu tubadilishe mfumo. Haya mambo ya kutumia tumia, unakaa chumbani kwako unatoa, la tushti, faida zake ni ndogo mno. Njoo tu msikitini, njoo tuonane, sio tukae msikitini. Na hapa kuna wale ambao hawajui ratiba za darasa. Darasa ziko na siku 6. Barabara 19 nisikia kesho tulimaliza kitabu Ahkamul Janaiz, kitabu cha jeneza. Barabara ya 17 ni siku ya pili tunasoma Fiqhul Muyassar. Barabara ya 9 ni Sharhu Sunna Imam al-Barbahari. Barabara ya 13 tunasoma Tuhfatul Mutazahid. Sawa? Barabara ya 5 hapa tutasoma nini? Kitabu Al-Muwatta. Hiya 5 ayyam. Na kuna Masjidu Muadhi tunasomaga, tunatoa darasa waadhia, hakuna kitabu. Na mara nyingi zinalenga historia, tarikhi ya Kiislamu. Inakuwa ni baada al-Isha. Kwa hiyo ni 6 ayyam, ni siku 6. Lakini darasa zote ambazo zitakuja kwa mfumo ambao hakufanya Mtume. Sijasema la aqulu fi dhalika ba'san talama fi halal, sisemi kama ni haram, hapana, lakini faida yake itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo tusome, wale ambao walisoma, wasomi zetu, mashehe zetu, waje msikitini tuwaone, tuwaulize. Mnanielewa vizuri? Tuwaone, tuwaulize. Ndugu zangu Waislamu, Imam Malik akawa anatoa darasa msikitini mpaka siku mzee akaja Madina. Alipokuja Madina akasema ngoja nikaswali msikitini, akaenda kuswalia msikitini, akakuta darasa, akauliza min dhimni sailin, katika watu wenye kuuliza. Alipokuwa anauliza mpaka akafikia kuuliza vipi hukumu ya mtu alioa akawa amemtelekeza mke wake. Mwanamke kama haumwezi simwache. Talaka ni kitu ambacho kiko katika dini, mnajua wenyewe. Sawa? Na ndio maana Mtume aliwataliki wanawake wangapi? Mtume alitaliki wanawake wangapi? Wawili, Juwainia na katika mwanamke katika Kalbia, Banu Kalb aliwataliki, na alimtaliki Hafsa fa faraja, akamrejea. Hauwezi, utavunja dini, utavunja sheria. Acha, acha, kwa sababu usiji kuvunja nini? Kuvunja sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio watu kuacha acha. Kuna mtu anaisha acha mara mbili, mara tatu, mara nne, la. Wakati inalazimika sawa, lakini wakati hakuna hicho kitu, kana mke wako. Waislamu akauliza swali ambaye ni Anas, ambaye ni baba wa Malik, akauliza swali, vipi hukumu ya mtu aliyemtelekeza mume wake? Akasema ni kadha wa kadha, akampa jibu. Akaenda tena siku nyingine, sasa toba yake ni ipi? Akaenda akawa anauliza uliza maswali kama hayo ya mke mume aliyofanya nini? Aliyomtelekeza mke wake. Ndio maswali yake haya. Basi Imam Malik ikawa yanamkwaza, akaenda kumwambia mama yake, ya umma, kuna mtu kila siku ananiuliza maswali ya kufanana ya mtu aliyomtelekeza mke wake, kila siku kila siku. Akamwambia iti bihi, ujitahidi uje naye, umwambie tazimuhu fil bait, utampa, unamuita nyumbani, mchangie chakula. Siku alikuja akamwambia, mimi nakuomba uje nyumbani tuchangie chakula. Akasema mna shida. Akampeleka nyumbani. Alipompeleka nyumbani akaona ni zile zile njia ambazo alikuwa anapita. Alipofika kwenye karibu na ua, tawaqafa anil mashi, akasimama, hakuweza kuingia. Imam Malik alipoingia akamwambia mama yake, akamwambia yuko wapi? Akamwambia amekataa kuingia, mimi sijui nini. Mama yake akatoka. Alipotoka akamtazama, akamjua kuwa ni mume wake, akavua ile nikabu. Alipovua ile nikabu, mume akamjua kuwa ni mke wake. Akamsomea aya ambayo aliyomsomea, wasantakrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Unaweza ukachukia kitu, Mwenyezi Mungu ndani ya hicho kitu akaweka khairi nyingi. Sawa? Kwa hiyo Imamu Maliki anaitwa Malik ibn Anas al-Asbahi.
Al-Asbahi. Sawa? Ndio anaitwa hivyo. Na mama yake ni katika kabila la Khazraji, makabila ya asili ya Madina, Khazraj. Maana Khazraj ni kabila la asili ya Madina, makabila mawili Al-Aus wal Khazraj, na Khazraj maana yake ni rihun barid, ni upepo wenye baridi. Kwa ndugu zangu Waislamu, huyu ndio Imamu Maliki. Alizaliwa 93 akafa 179, ndio alikufa Imamu Maliki. Fi hayatihi au fi qaidi hayatihi, wakati yuko hai alikutana na kiongozi wa Uislamu. Kiongozi wa Uislamu niliwaambieni, utawala wa Bani Umayya uliisha, pakaja utawala wa Abbasia, utawala wa familia ya Mtume waliwahi kuhukumu. Na hapa ndipo Mashia mimi sijua na akili gani wanasemaga Mahdi atatoka siku familia ya Mtume itaanza kuhukumu. Familia ya Mtume ilihukumu kuanzia mwaka wa 132 mpaka 556, iko inahukumu, iko inahukumu. Mbona hajatoka Mahdi wa Kishia? Iko inahukumu. Waislamu watukufu, mtawala wa pili katika hii familia, wa kwanza anaitwa Al-Abbas As-Saffah, Abu al-Abbas As-Saffah. Huyu ndio alikuwa mtawala wa kwanza. Huyu mtawala ili afikie kupata utawala alitumia jina la familia ya Mtume, na kweli alikuwa alizaliwa kutoka kwa baba yake mkubwa na Mtume anaitwa Abbas. Ndio maana uliitwa huyu utawala Abbasia. Abbasia ndo walitoka hao, wakawa wanaita, lakini na wao waligombana, na hii ndio tatizo ya ulimwengu. Ulimwengu mkigombania ulimwengu mtatengana tu, mtamalizana kama mtagombania ulimwengu. Waliumizana wao kwa wao, na kuna kitabu kinaitwa Makatilu Talibiyin, mauaji ya familia ya Mtume, kwa sababu watoto kupitia kwa Fatima walisema sisi ndio tuna haki ya kuhukumu kwa sababu sisi ni wajukuu wa Mtume, na watoto kupitia kwa baba yake na Mtume mkubwa walisema sisi ndo wa baba, familia ya baba wa nani? Wa Mtume. Nani ana haki ya kuhukumu hapa? Ha? Nani ana haki? Au tuanze tena? Ha? Hivi najua hamtasema, hamtachukua msimamo, mtabaki kati kwa kati. Wanaosema kuwa sisi ndo wa baba na wa baba ndo tunashika al-usul, ndo tunashika na nafasi kubwa, sawa? Ndo wakawa wameua wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliwana sana mpaka wao wenyewe wanasema anna yakunu wa kaifa dhaka bikainin libanil banati wirathati al-amami. Inaweza kuwaje? Na haiwezekani watoto wa mwanamke waje kurisi nyumbani. Acha nikuulizeni swala. Dada yako yuko na si mna dada, mna wadada nyie, tuko sawa? Mbona mnaanza kusita sita? Na hamna shida, kila mtu ana dada, sio hivyo? Dada yako akizaa mtoto ni katika kabila lako au familia yako? Mzee, dada yako wewe anapozaa mtoto ni lile kabila lako, ni ile damu yako, au anaendaga kuleta mtoto kule anazaa? Tuko sawa? Mbona mnaogopa nini? Hakuna tena. Dada akizaa, sasa fanya binti basi, binti yako akizaa mtoto ni wa pale au alimtoa kwenye familia nyingine? Alafu mtoto wako wa kiume akizaa mtoto ataenda wapi? Ni wa pale. Umeelewa vizuri? Hapa ndo palianza tofauti za familia mbili. Wale wa baba wakasema, lakini Fatima si mtoto mwanamke wa Mtume, amezaa watoto. Hawa watoto sawa ni watoto wa mwanamke, wanafaa kupata utawala aje? Wale watoto wakajibu wakasema, sawa, ni watoto wa mwanamke, tukubali. Lakini baba yao ni nani? Baba yao ni ubabani kwa Mtume pia. Sasa muone kama sisi tuna daraja ngapi? Mbili. Wakajibu wakasema, sawa, sisi tunakubali, twende mbali zaidi. Tunasema Mtume alitoka kwenye familia ya Ismail, sawa? Maana Mtume wakati Walimuuliza Ibrahimu yuko aje? Akasema faqad kana ashba bi sahibikum hadha, alikuwa anafanana na jamaa yenu huyu, anajikusudia yeye. Sema Ismail nani? Ismail alipata Waarabu kupitia nani? Baba au mama? Ajibuoni. Ismail Uarabu wake aliutoa wapi? Yaani mfano Mtume Adnan, najua Ismail alizaa na kabila la Jurhum ni Waarabu, wa illa Ismail lam yakun arabia, na kuwa Mwarabu. Huyu Waarabu wa Mtume ulitokea wapi? Ubabani au mamani? Kwa mama. Kwa sasa mnasemaje nyinyi? Ikawa ni tofauti pia za wanachuoni. Wala al-umum, Waislamu watukufu, wa huyu wakawa wameuana, huyu utawala umeuana. Lakini mtawala wa kwanza alikuwa anaitwa Abu Abbas As-Saffah, ambaye alichukua utawala mwaka wa 132 ndo anaanza. Alipewa utawala, aliyopigania utawala ni jamaa mmoja anaitwa Abu Muslim al-Khurasani. Huyu alikuwa mwanasiasa mkubwa na amiri jeshi, akampa utawala. Lakini tatizo wanasema nanguba zibiri mugicho. Aliona kuwa hatotawala vizuri, alimuua. Akasema wakati anataka kuuawa ule Abu Muslim al-Khurasani alisema maneno mazuri, mali rijali ma al-qada'i mahalatun dhahaba al-qada'u bihilati al-aqwam. Hivi jamani, ujanja uko wapi? Mbona ujanja wa binadamu na kadari za Mungu havikutani? Kadari ya Mungu ikija, ujanja wa binadamu unafanya unaondoka. Na katika maneno yake mazuri alisema man yara al-aghnama fi ardi masadatin wa nama anha tawalla rayaha asadu, yoyote atafugia mbuzi nafasi ambapo kuna simba na akawa amelala, akalala akaziacha hizo mbuzi, anayezisimamia hizo mbuzi atakuwa ni simba. Ni maneno ya kisiasa alitaka kuzungumza. Basi aliuawa, alivyouawa na Abu Muslim Abu Abbas Saffah akachukua muda wake akatoka, akaja mtawala wa pili anaitwa Abu Jafar al-Mansur. Abu Jafar al-Mansur akakuta kuna masomo, maana maswahaba wote tafarraku fil amsar, walikwenda kwenda wanahamahama, wanakwenda kufundisha dini, ndio kawaida, wanakwenda kufundisha dini. Ibn Abbas alikuwa anafundisha, Ibn Umar alikuwa anafundisha, kila sahaba alikuwa anafundisha. Lakini Ibn Abbas na Ibn Umar alikuwa anakaza kwenye dini, sio kukaza kwenye nafasi hakuna dalili. Kuna mikazo ambayo haina dalili, kuna mikazo lazima ukaze. Mfano sunna hapawagi mchezo mchezo, ni kukaza kaza, utashika sunna ili ushike Uislamu. Kisha Ibn Umar, Ibn Abbas yeye alikuwa na rukhas, alikuwa na wepesi. Wote wakawa wanafunzi wanasoma huko na wanafunzi wanasoma huko. Pakatokea makundi mawili. Ule kiongozi akamwita Imam nani? Imam Malik. Wanafunzi hao ambao walikuja kutoka kwa maswahaba wawili na walishaondoka, wakawa wamekuja na hii misimamo miwili. Akamwita Imam Malik akamwambia, ya Imam, sikiliza, watu ilinasi kitaban, wape waandalie watu kitabu. Wati, na hapa ndo palitoka jina la hicho kitabu kinaitwa ALMUWATTA-U. Wati linasi kitaban, waandalie watu kitabu. Tajanna fihi rukhas Ibn Abbas wa shadaid Ibn Umar. Jitahidi katika hicho kitabu uwe mbali na ruhusa na wepesi wa Ibn Abbas na uzito na kukazia kwa nani? Kwa Ibn Umar. Hapa Imam Malik akatunga hicho kitabu akakiita ALMUWATTA-U, kitabu cha kwanza cha hadithi kutungwa, kitabu cha kwanza cha hadithi kuandikwa, sio kutungwa, kwa sababu hadithi hakuna mtu anazitunga, kuandikwa ndo kitabu cha kwanza. Kwa hiyo hichi ndicho kitabu tutakuja kukisoma insha Allah. Mwenyezi Mungu atuwezeshe, tutakisoma mpaka siku tutamaliza uhai wetu. Tukifa tujakimaliza hatutakuwa wa kwanza, tukikimaliza hatujafa hatutakuwa tena wana wa kwanza. Lakini tutakaa samdi kila siku tunakuja hapa tunasoma hichi kitabu, kina faida nyingi ambazo zitatupeleka katika ridha zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu.